Karibu mwanamichezo mwenzangu popote pale unapopatikana hivi sasa, ukiwa unaendelea kuzipokea taarifa mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini pia kunako medani za kimataifa. Bado tuko pamoja kuweza kufahamishana ya kimichezo inayotaradadi. Ni sehemu moja tu ambayo unaweza ukapata taarifa hizi kwa uhakika, usikivu wa kutosha, na vinginevyo pia ukaendelea kutufuatilia kuhakikisha kwamba unaendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya wanamichezo ya kuweza kufahamu na kuzipokea taarifa hizi mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Dream Online TV. Hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo. Kama tayari ni kuambia shukran sana, endelea kuwa nasi kwani taarifa ni nyingi na ni kwa ajili yako, na najua uko tayari kuweza kuzifahamu, na mara zote zitakapojiri ni kuambia utazifahamu moja kwa moja. Kama zali mwanangu, Simba imewekwa kwenye chungu namba 1 kati ya viungu vinne vya draw ya hatua ya mwisho ya mchujo wa kombe la shirikisho Afrika inayochezeshwa leo saa 8 mchana huko Cairo, Misri. Na habari njema ni kwamba wapinzani wote wanafungika, yaani yoyote aje. Katika draw hiyo ya timu 16 ambazo zimetolewa ligi ya mabingwa Afrika zitakutanishwa na zile zilizopenya hatua ya kwanza ya kombe la shirikisho kupata timu 16 ambazo zitaingia hatua ya makundi. Timu 32 zimegawanywa katika viungu vinne, yani pots vyenye timu 8 kila kimoja, na timu za chungu cha kwanza zitakabiliana na chungu cha pili, wakati timu cha chungu la tatu zikabiliana na chungu cha nne. Timu hizo 8 ambazo Simba inaweza kukutana nao na presha kubwa ikiwa itapangiwa kutokana na historia ya rekodi zao za hivi karibuni ni Marumo Gallants ya Afrika ya Kusini, Coton Sport ya Cameroon, Red Arrows ya Zambia, DC Motema Pembe ya DR Congo, Binga Football Club ya Mali, Al Hilal Tripoli ya Libya, Gor Mahia nchini Kenya na JS Saoura ya Algeria. Katika hatua ya kundi hilo la timu 8, Gor Mahia ya Kenya ambayo kwa hivi karibuni imekuwa inakabiliwa na changamoto ya kiuchumi inaonekana kupata mafanikio makubwa zaidi katika mashindano ya klabu ya Afrika ambako ni kucheza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho la Afrika mwaka 2018 na kufika hatua robo finali ya mashindano hayo msimu wa 18-19. Wengine ni JS Saoura ya Algeria ambao walitenga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika msimu wa 18-19 ambako walimaliza wakiwa mkiani mwa kundi D. Mafanikio makubwa ya Al Hilal Tripoli ya Libya ni kufika hatua ya robo finali ya ligi mabingwa Afrika mwaka 2017 na hatua ya makundi ya kombe la shirikisho mwaka 2016, na baada ya hapo haijatamba tena kimataifa. DC Motema Pembe licha ya kuwahi kutoa kombe la washindi Afrika mwaka 94 haijapata tena mafanikio makubwa katika mashindano ya klabu ya Afrika, wakati Coton Sport ya Cameroon inajivunia mafanikio yake ya kumaliza nafasi ya pili katika ligi ya mabingwa Afrika mwaka 2008 na kumaliza katika nafasi hiyo kwenye kombe la shirikisho mwaka 2003. Ukiondoa hizo timu za Red Arrows, Binga, Marumo Gallants hazijawahi hata kufika hatua ya makundi ya mashindano ya klabu ya Afrika, iwe ligi ya mabingwa Afrika au kombe la shirikisho Afrika. Akizungumzia kibarua hicho mbele ambacho kiko mbele yao kombe la shirikisho, mwenyekiti wa chama cha makocha wa Mwanza Kesi Mzirai amesema ana imani watafanya vizuri kwenye mashindano hayo ikiwa watajisahaulisha makosa ya mechi iliyopita. Kwanza wanapaswa viongozi watambue huu ni mpira, lazima wakubali matokeo, wamefanya makosa yamewagharimu. Kuhusu kufuzu hatua inayofuata, viongozi na benchi la ufundi, wachezaji wanapaswa kuwa wamoja. Haya ni ambayo yanatazamiwa kuelekea kwenye mchezo huo, huku Simba wenyewe wakiwa wameweka bayana tayari kuhusu kile kinachofuata kwenye mchezo huo, na pasina shaka yeyote, kila mmoja wetu anayefahamu kuhusiana na kinachoendelea tayari anajua ni kitu gani ambacho Simba wanatakiwa kwenda kukifanya katika michezo inayofuata kwenye kombe la shirikisho ili kusonga mbele. Kwanza ni kujisaulisha iliyopita. Hizi ni timu 8 za klabu Simba inaweza kupangiwa, na Simba wenyewe wameweka kwenye draw ambayo inachezeshwa hii leo na CAF Confederation Cup edition second preliminary round. Possible opponent ni Gor Mahia kama nilivyotajia nchini Kenya, Marumo Gallants kutoka South Africa, JS Saoura kutoka Algeria, Red Arrows Football Club kutoka Zambia, DC Motema Pembe kutoka DR Congo, Al Hilal Tripoli kutoka Libya, GD Interclub kutoka Angola, Binga kutoka Malawi. Hizi ni timu ambazo wanaweza kukutana nao mnyama Simba katika hatua ya mtoano kwa maana ya playoff. Mara baada ya hapo tutafahamu kwa kiasi kikubwa ni kitu gani ambacho kinaweza kufikiwa ama kwenda kwenye mwendelezo mzima. Mara baada ya hapo pia tukajua moja kati ya timu hizo ndizo tutakazokutana nao kwenye mzunguko wa kombe la shirikisho. Draw itafanyika leo saa 8 za mchana kwa maana muda mchache ujao. Hapo pia tutafahamu moja kwa moja live ni kitu gani ambacho kitakuwa kinachukua nafasi, lakini pia kuweza kuweka bayana ama kuunganisha kati ya yale ambayo yapo na yale ambayo yataendelea kuchukua nafasi katika muunganiko huo mzima, na kiasi kikubwa pia kuweza kujua nini ambacho wanatakiwa kuifanya mnyama Simba katika mipango na kujipangilia pia kuelekea kwenye michuano hiyo na mengine tofauti tofauti. Kila kitu ambacho kinaendelea kuchukua nafasi kwenye haya, na bado tu tunaendelea kuangalia uwezekano wa kukuletea uchambuzi, maelezo pamoja na habari kwa undani. Unaweza kuklika hapa. Mara baada ya hapo pia ukafahamu nini ambacho kinaendelea kuchukua nafasi. Acha maoni yako hapa, kisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo. Kwa tayari nikwambia shukrani sana. Mimi naitwa Kevin Norbert Maestro, unaweza kuendelea kuungana nami pia muda wote taarifa za kuchukua nafasi, lakini pia pale ambako draw itachezeshwa tutakuwa live pia kuweza kukujuza yapi yanaendelea kuchukua nafasi.